Hali ya ushirika kuanzia misimu mitatu ambayo yatangazwa kwamba sasa ushirika huo unakusanya mazao inaendelea vizuri, kwa sababu huko nyuma vyama vilikuwa vina changamoto nyingi sana. Sasa kutokana na elimu inayotolewa na chama kikuu, watu wanaanza kutambua ushirika. Kwa misimu hii mitatu kuna mabadiliko makubwa, sasa ushirika unaanza kuimarika. Kwa mfano msimu huu 2021/22 tayari zao la kahawa limeshapanda kutoka 12,000 tani kufikia 20,800,000, ambapo hata bei za kahawa nazo zilikuwa zinaendelea kupanda mpaka sasa hivi wastani wa bei kwa vyama vyote ni shilingi 7,300. Kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala kuna faida nyingi ambazo watu vyama vyetu wameanza kuvipata, kuwepo pamoja na kuanzisha miradi mbalimbali. Kwa mfano vyama sasa hivi vinajenga maofisi, vinaanzisha miradi mingine kama vile masekondari. Takwimu za kahawa zinapatikana kwa usahihi zaidi kuliko kipindi cha nyuma, ambapo huko nyuma kahawa zingine zilikuwa zinaondolewa naenda kuuza sehemu nyingine.
Lengo la ziara yetu ilikuwa ni kwenda kujionea wenyewe hali halisi ya wakulima wetu. Sisi kama wasimamizi wa tasnia hii ya stakabadhi za ghala katika ngazi mbalimbali. Ufanisi wa utekelezaji katika mfumo wa stakabadhi za ghala ni pale ambapo tunaweza kuachana na vipimo kama magoma haya na kuja kwenye vipimo vya kiuhalisia. Nikija kwenye hii taarifa uliyotupatia tumeipokea na mimi niwapongeze, mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anatuagiza kupeleka stakabadhi za ghala Kagera alitumia neno moja: mbona Mbinga wanafanya stakabadhi ghalani, kwa nini nyinyi huku mnashinda? Kazi mnaoifanya mnaweza kuiona ni ndogo, lakini kazi inayoheshimika.
Tulikubaliana kila AMCOS itatakiwa iwe na kitalu chake. Ninaamini kwa sifa ambazo mmejipatia, naamini mtakuwa mfano pia kwenye kuzalisha miche. Mkizalisha miche, tunaenda kufikia lile lengo la kitaifa la kuzalisha tani 300,000.
Sasa kupitia labda wabunge huko tunakoenda, labda wanaweza wakatunga sheria ambayo itasimamia tasnia ya kahawa, kwamba hawa ambao wananunua hizi kahawa kwa ajili ya kusafirisha kuwe na tozo. Nadhani hata sisi wakulima wa kahawa tutapiga kelele sasa, tutaiangalia serikali kupitia bodi ya kahawa kwamba kwa nini sasa tusipewe na sisi sehemu ya hizo hela ambazo serikali inapata.